Leo Mungu angetamani kukuelekeza na tuingie kwa undani zaidi tuweze kuelewa tunapozungumza kwa habari ya kutembea kwa imani tunakuwa tunamaanisha nini? Kutembea kwa imani, kwa lugha ya Kiingereza wanasema walking by faith. Sasa faith, imani ni moja ya kitu cha msingi sana katika maisha ya mtu yoyote yule ambaye kuweza kumuona Mungu. Unapofanyika kuwa mwana wa Mungu, lazima uanze kujifunza kutembea kwa imani. Maisha yako kuanzia from January to December yatakuwa ni maisha ya kulialia, na Mungu hapendi uwe mtu ambaye unalialia. Hapendi uwe mtu wa hivyo. Anapenda kuona kuzaliwa ni kama katoto. Hata wewe, nilikuwa namsalimia rafiki, tunapiga story na rafiki yangu, nikamwambia kitu kimoja, mimi ninatamani one day katoto kangu kakishazaliwa kawe ka gentleman, kawe kajasiri, sio kama mtu kanaonewa onewa. Hata wewe mwenyewe huwezi ukafurahia umepata mtoto kila siku nimepigwa, baba nimepolwa peni, baba nimeibiwa begi zima la madaftari, baba si nini, analialia. Kama baba ungependa kuona kijana wako anakuwa ni kijana jasiri, kupambanua mambo, mwenye uwezo wa kufanya, wa kuvumbua vitu, mwenye uwezo wa kujudge, mwenye uwezo wa mwenyewe. Sio kila wakati wewe una litoto nyumbani na miaka 32 bado linaomba baba naomba hela ya vocha, baba naomba hela. No, unaanza kujioji, hivi huyu mtu anakuwa hivi, huyu mtu anapevuka kiakili? Unaanza kuona kuna shida sehemu. Sasa Mungu anatamani kukuona uanze kutembea kwa imani. Kama umekaa karibu na jirani yako, unaweza ukamtikisa tena ukamwambia Mungu anatamani kuona. Na mimi naweza nikamwambia rafiki yangu Faraja, Mungu anatamani akuone imani, tena si imani ndogo, imani kubwa, imani yenye kuhamisha milima, imani yenye nguvu ndani yake, imani inayoyabadilisha mambo, imani inayovifanya vitu viweze kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 11 ni kitabu ambacho ukimuuliza mtu yoyote ambaye anasoma Biblia anakifahamu, lakini leo ninataka nikupeleke kwa dimension tofauti kidogo, na Mungu akusaidie, Roho Mtakatifu akusaidie kuweza kuelewa sana. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa kwa imani tofahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vikaonekana, havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Habili alimtolea Mungu. Hapo anaanza kumention, anaanza kutaja majina ya watu waliotembea kwa imani. Akaanza akamtaja Habili, akaanza akaja akamtaja Henoko, hakuishia hapo akamtaja Musa, hakuishia hapo akamtaja Ibrahim baba wa imani, hakuishia hapo akawataja wakina Isaka, hakuishia hapo akaenda akawataja na wengine wengi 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 sana waliotembea kwa imani. Haleluya! Na wewe kitabu hiki yamkini kingekuwa kinaandikwa, ungetamani kuandikwa kati ya mashujaa waliotembea kwa imani. Unapozaliwa na kufanyika kuwa mtoto wa Mungu, one of the major and the best character which will define you to be the son of God is walking by faith. No any other character. A man who is walking by faith have his or her own Characters ambazo zitamtofautisha yeye na watu wengine. Wakati wengine wamekaa wanalialia, wamekaa wanasikitika, wamekaa wamekata tamaa, yeye atasema no, hapa inawezekana, na atasema kwa imani tutamove, kwa imani tutaenda, kwa imani tutavuka ng'ambo, kwa imani tutashinda, kwa imani tutafanikiwa. Haleluya! Kwa imani. Biblia inasema hivi. Turudi sasa hapa katika kitabu tulichokisoma, kutembea kwa imani. Tunapozungumza kwa habari ya imani, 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 tunakuwa tunamaanisha kitu gani? Tumekwisha kusoma Waebrania hapo. Sasa naomba nikupe mambo kadhaa ya muhimu, vitu kadhaa vya muhimu. Kwanza, lazima uelewe kila mtu anayo imani. Kila mtu anayo imani. Imani ipo hivi, ni simple. Wewe leo ilikuwa Jumapili, na wakati huu yamkini umekaa masaa machache tu baada ya kutoka kanisani, ukakaa ukasema kesho nitaamka asubuhi, nitaenda kazini kwangu, nitaanza na kazi hili, nita arrange zile document, nitaziweka sawa, hapo hivyo. Mimi mwenyewe nimeplani ratiba yangu, nimeiandaa mapema. Kesho nitaamka asubuhi, nitawahi, nitaenda kwenye kikao cha ofisi, tutafanya kikao, tukishamaliza kikao nitarudi, nitakaa ofisini kwenye kiti changu, nitaanza kufanya kazi. Ikifika saa 10 kamili nitaenda kanisani, tutakuwa na darasa la vijana, tutajifunza. Tukishamaliza hapo tutaenda sehemu fulani kuwaona wagonjwa, tutafanya hivyo. Hiyo ratiba ya siku imekamilika. Kwa hiyo nimepanga hivyo na wewe umepanga hivyo, sio kwamba kesho umekwisha kuifikia. Umeamini kwamba kesho utafika, na ukishafika hayo utayafanya. Haleluya! Kila mtu anayo imani. Sasa kwa nini Mungu anataka utembee kwa imani? Anataka hiyo imani ulionayo ikue, liwe dude kubwa sana ambalo linaweza likayaleta mambo mengine makubwa ambayo kwa watu wengine hayawezekani, kwako yawezekana, yawezekane. Kutembea kwa imani. Anataka hicho unachokiamini kitoke hapo ulipo, hivyo unavyoamini. Hayo madogo madogo ambayo ni kawaida ya watu wote yatoke hapo ulipo, yakupeleke kwenye kitu ambacho kitakutofautisha na watu wengine. Imani ina tabia ya kumtofautisha mtu na watu wengine. Haleluya! Na mimi ninaomba nikuombee usiku wa leo, Mungu akujaze imani, aikuze imani yako, uwe tofauti na watu wengine walio wa kawaida. Haleluya! Hawa wanaosema haiwezekani, hawa wanaosema ni ngumu sana, hawa ambao wanasema no no no. Na kuna vijana walikuwa wakipiga stori mara kadhaa, wanasema hivi, ujue kila kitu yeye anaona hakiwezekani. Ujue biashara ina tu vitu vitu tudogo tudogo, huwezi ukafanya biashara. Wakati mwingine unaweza ukaingia hasara, wakati hivyo. Wengine wanazungumzia kuoa, kuna tu vitu usiwahi kuoa, kuna tu vitu tudogo tudogo ni ngumu sana. Yaani kila utakachokizungumza lazima wakupe negative challenges ambazo utakutana nazo zitakufanya ufeli. Sasa imani inasema hivi, pamoja na kuwa na tu vitu vitu twingi twingi, pamoja na kuwa na hayo mambo mambo, usifanye biashara hii kwa sababu ina changamoto hizi nyingi sana, huwezi kutoboa. Usifanye hiki kwa sababu usiokoke, kwa sababu kuokoka na kukuta tu vitu vitu. Yaani kila kitu atakwambia kuna tu vitu vitu twingi twingi, unaweza ukashindwa. So imani inakuondoa kwenye huto tu vitu vitu twingi twingi, inakufanya kuwa mtu ambaye ni bora. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila mtu anayo imani. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, imani inakutofautisha na watu wa kawaida sana, inakufanya kuwa mtu wa tofauti. Kitu cha tatu, imani ni sifa ya uhai kwa mwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama sifa ya uhai kwa mwamini. Na imani pia ina sifa zifuatazo. Imani ina sifa ya kuwa kama kiumbe hai. Imani inakuwa, imani inaongezeka, imani inastawi, imani inakuwa, imani inazaliwa, imani inakuwa, imani pia inakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu walikuwa wakisimama katika imani wengi sana, na wakati mwingine tunakutana nao mtaani, walikuwa wako vizuri, walikuwa wakiomba, walikuwa wakifanya vitu vingi vizuri, walikuwa wagonjwa wanapona, lakini sasa hivi wakageuka wakafa kiimani, imani ikafa ndani yao. Sasa hivi wanaona tena Mungu hamna kitu, wanaona kama Mungu hawezi. Kuna mambo madogo sana katika maisha yao yanawatokea, wanaona haiwezekani kabisa, wanaenda kutafuta misaada kwingine. Na je, wewe mwenyewe hujawahi ona mtu ameokoka, alikuwa akisimama katika imani, lakini mwisho wa siku namkuta siku moja ameenda kwa mganga wa kienyeji? So sad, inahuzunisha na inasikitisha sana. Sasa imani ina sifa kama kiumbe hai, inazaliwa, inakuwa, inakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani, uhai wako ndani ya Kristo ni kumwamini Mungu. Biblia inasema hivi, maana hata amwendeaye Mungu ni lazima aamini kama kwamba yupo. Ni lazima aamini kwamba yupo. Kwa hiyo anapo mtu yeyote anayemwendea Yesu ni lazima aamini kwamba huyu Yesu yupo, huyu Yesu yupo, huyu Yesu yupo. Haleluya! Kitu cha kwanza na ni muhimu sana. Kuna watu huko, kuna mitazamo mingi sana, na nimekuwa nikikufundisha mara kadhaa kuhusu uwepo wa Mungu. Kwa nini usiamini kwamba Yesu yupo? Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo. Haleluya! Mungu yupo, na kuthibitisha tena, Mungu yupo. Kwa nini yupo? Nikakupa valid evidence, ushahidi unaoshikika, ushahidi unaoonekana, ushahidi ambao wale wa mahakamani wangesema ni first hand, mkono wa kwanza wa ushahidi huo. We mwenyewe unaona, we mwenyewe unasikia, we mwenyewe unatazama, umeshuhudia ya kwamba hivi vitu ulivikuta na ujui ni kipi ambacho kilikuwa nyuma ya hivi vitu. Unaona milima, unaona mito, unaona. Na kwa bahati nzuri namshukuru Mungu, nimetembea tembea huko duniani, kuna vitu vikubwa ambavyo tunaviona mpaka unasema, I say, Mungu ni mkubwa sana. Kinachofanya hii milima mirefu, kinachofanya hizi bahari ambazo hatuoni mwisho wake, kinachofanya haya, wakati mwingine tunaona maporomoko marefu sana, hakukuwa na mtu anachimba, ila Mungu aliweza kufanya. Anasema hivi, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yasiyoonekana, mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo no, anasema hivi, mambo yasiyoonekana, maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Mstari wa 3, mstari wenye nguvu sana ambao Mungu akusaidie uweze kubadilisha mtazamo wako juu ya Mungu. Anasema kwa imani tofahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani ulimwengu uliumbwa. Kwa imani hivi vyote vitu vilitokea. Kwa imani tunaona milima ilitokea. Kwa imani tunaiona ardhi. Kwa imani tunaona bahari. Kwa imani hata huu ulitokea. Haleluya. Mungu hakuanza kukandika matope. Anakandika siku ya kwanza, anakandika siku ya pili. Wow, wow, very wonderful. Ni kitu cha ajabu. Hebu jaribu. Wanasayansi wamejaribu kutengeneza siasa nyingi sana juu ya mwanzo wa hivi vitu vyote. Wamejaribu kutengeneza, mara wakasema vitu vilivyooza vilitokea. Hivi vitu vilivyooza vilitokea wapi bana? Usitudanganye. Mara vilitokea si kutoka kwenye nini, mara vilitokea kutoka kwenye kila kitu, mara mtu alitokea kwenye sokwe, na sokwe je alitokea wapi? Lazima turudi kwenye chanzo. Chanzo ilikuwa ni imani, ambapo kwa neno la Mungu vitu vyote vilitokea. Haleluya! Imani ina sifa ya kukifanya kitu ambacho kilikwisha kutengenezwa na Mungu kiweze kudhihirika. Haleluya! Mungu anasema hivi, hivi ni utajiri aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Hizo baraka za rohoni anazileta kwa dhahiri katika maisha yetu, lakini zilianza kwanza ndani. Kila mtu huwa naamini, kila mtu anayo package ambayo Mungu amemwandalia, na hii package inavutwaje kutoka huko kusikoonekana? Inavutwaje kutoka huko kusikoonekana? Ni kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa namna nyingine ninaweza nikasema hivi, naomba tuanze sasa tuzungumze maana kadhaa za imani. Naweza tukasema hivi, Imani is a transmission or a transformation medium that transform things from unseen world to thin, to physical, to a flesh. Kutoka katika ulimwengu usioonekana, huko kusikojulikana, huko kusiko ambako hatuwezi kukufikia kwa namna hii ya kawaida. Imani ni kibadilishaji cha vitu kutoka katika ulimwengu wa roho kukileta katika ulimwengu wa mwili huu ambao watu wote tunaishi na watu wote tunauona. Bwana Yesu asifiwe sana. We walk by faith, tunatembea kwa imani. Listen, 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 naomba unisikilize na Mungu akusaidie. Umeokoka kweli, lakini umekuwa unateseka. Umeokoka kweli, lakini unahangaika, na wakati mwingine umekuwa unaishi maisha duni, na wakati mwingine umetapeliwa pesa zako. Oh, pokea gari, unauza nyanya, unauza vitunguu, unaenda kwa mtume, unaenda kwa nabii, unakanyaga mafuta ya upako, unatoa kamtaji kako kote ka 200,000, 100,000 ili upate kupokea gari. Ndagafijo mundu kwa kyara. Haleluya. Ili haileti maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Transformation, imani, imani ndogo. Biblia ikasema hivi, imani ndogo. Akasema hata kama mna imani kiasi cha punje ya haradali, unaweza kuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, ikawa hivyo. Punje ya haradali, naomba nikupe mfano. Punje ya haradali kwa mujibu wa wanathiolojia inasemekana inafananishwa na punje ndogo ya mchicha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kama una kaimani ka kiasi ya punje ya mchicha, unaweza ukaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, ikatokea. Haleluya. Sasa maana yake up to this moment hakuna mtu ambaye alifikia imani kiasi cha punje ya haradali. Maybe kuna mtu anaitwa Joshua. Vita vimezidi, wameenda kupiga Ai. Vita vimezidi, vimezidi, mambo yanawazidia. Kaka Joshua akasema jua simama, na jua likasimama. Haleluya. Na wengine wakasema yamkini ndio maana hata sasa mwezi wa pili haujakamilika, una siku 28, wakati mwingine 29, ile 30 na 31 haziko hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vilitokea hapo, vilitokea. Anyway, tuachane na hivyo. Lakini Biblia inasema hata ungekuwa na imani kiasi cha punje ya haradali, waweza kuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, na ikawa hivyo. You go to your shop, you go to your job, you go to do anything you do to your work, to anything you do as a source of income, go and walk by faith. Nenda na tembea kwa imani. Unaenda dukani kwako, unaenda ofisini kwako, unaenda kazini kwako, nenda na tembea kwa imani. Kuanzia sasa na kwenda mbele, Mungu akusaidie ukatembee kwa imani. Kitabu cha Waebrania sura ya 10 na ule mstari wa 27 na 28. Biblia Takatifu inasema hivi. Biblia Takatifu inasema hivi. Biblia Takatifu inasema hivi. Kwa maana mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akienda kwa kusitasita, roho yangu haina furaha naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu hajaishia hapo, inasema hivi, mstari wa 20 na mstari wa 38 unasema hivi, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao, bali tumo miongoni mwa wenye imani iwezayo kuokoa roho zao. Ninaomba nisome, kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Tumeanzia mstari wa 37, kitabu cha Waebrania sura ile ya 10, mstari wa 37. Kwa maana bado kitambo kidogo, bado kitambo kidogo, yule ajaye atakuja. Hajamaliza. Mstari wa 38 inasema hivi, kwa maana lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akienda kwa kusitasita, roho yangu haina furaha naye.
Mstari wa 39, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao, bali tumo miongoni mwa wenye imani iwezayo kuokoa roho zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani ni uhai wa Mkristo. Uhai is a transformation key, ni kibadilishaji. Mungu ametuahidia baraka nyingi. Baraka za Mungu ni nyingi sana. Sasa mtu anaenda na kulupuka tu, wakati mwingine ndio imekuwa lungu la watu wengine kuwapigia watu na kuwaambia imeandikwa utabarikiwa, imeandikwa sijui nini, imeandikwa utafanya hivi. No, na imani rafiki zangu inahitaji two sides of action, inahitaji maeneo mawili ya utendaji kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anafanya hivi. Mungu si kama mganga wa kienyeji. Elisha alikutana na mtu mmoja hivi. Mtu mmoja alimwendea Elisha akamwambia hivi, alikuwa ni jemedari wa vita, kiongozi wa vita wa jeshi. Akamwendea Bwana Elisha akamwambia hivi. Alikuwa akisumbuliwa na ukoma. Akamwambia anahitaji kupona. Elisha akamwambia kitu kimoja, enenda ukajichovye kwenye mto Yordan mara ngapi? Mara 7. Yule jamaa akawaza, mimi na cheo changu, mimi na uwezo nilionao, yamkini hata wewe unawaza hivyo, kuna vitu vinakusumbua, alafu unaona like niende kanisani nikamuombe Mungu, au eti nifunge niache kula kuku, au eti nifanye hivi, niache kufanya hivi, nifanye hivi hivi, mbona like nitakuwa najishusha hadhi yangu. Ninaomba nikwambie kitu. Kuna vitu katika maisha na tafsiri ya mambo ya kiroho, kuna mambo mengine unayaona ni bonge la kitu. Mfano mtu akaja akasema nawasaidia milioni 30, utaona amefanya bonge la kitu. Alafu mwingine aka hivyo. Ndio maana hata wakati mwingine makuhani au mafarisayo na masadukayo hawakumuelewa Yesu. Ninaomba nirudi hapa. Kuna vitu vingine vinaonekana vikubwa sana katika ulimwengu wa mwili, lakini katika ulimwengu wa roho ni vitu vidogo sana. Na kuna vitu katika ulimwengu wa mwili vinaonekana ni kidogo kidogo sana, lakini katika ulimwengu wa roho ni vitu vikubwa sana. Akamwambia Elisha, nenda kajichovye mara 7 kwenye mto Yordani. Alichokifanya akawaza, akasema, dai, Bwana, hili ni kubwa sana, hili ni la ajabu, nawezaje kwa cheo changu? Watumishi wake wakamwambia, je, angekwambia kutenda kubwa zaidi ya hili ungeweza? Basi jamaa akaenda akapiga mara 7, ukoma ukamtoka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Imani huwa inaambatana na utendaji wa pande mbili. Ndio sifa za imani. Lazima urespond au ukubaliane na kile ambacho Mungu anakutaka ufanye ili uweze kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamekuwa na matatizo ya muda mrefu. Kuna watu wamekuwa wakiteseka na kuhangaika. Walipoingia kumtafuta Mungu kwa mioyo yao yote na kumwamini sana, Mungu alionekana kwao. Umeokoka mwaka uliopita, umeokoka mwaka huu, nyinyi ambao mmeokoka leo, nyinyi ambao mliokoka Jumapili iliyopita, na Mungu awabariki sana mnaotupigia simu na kututumia meseji. Na wewe ambaye bado hujafanya hivyo, endelea kutupigia simu, endelea kututumia meseji. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Lakini ninataka niwatie moyo katika jambo hili moja lililo kubwa. Tatizo lolote lile ambalo linakusumbua, sio kwamba Mungu ameshindwa kulifanya. Uwezo wa Mungu wetu ni mkubwa sana zaidi ambavyo wewe unafikiria. Ninaomba kurudia tena, uwezo wa Mungu wetu huyu tunayemnena, uwezo wa Mungu wetu huyu tunayemtumikia ni mkubwa sana zaidi ya kitu chochote kile. Hajashindwa. Ongeza viwango vyako vya imani. Anza kujifunza kuanzia leo kutembea kwa imani.
Wakati mwingine mwambie Mungu, ninatamani huu mwaka unaelekea kuisha, tumebakiwa na mwezi mmoja, mwezi wa 12, na huu ni mwezi wa 11. Mwambie Bwana, kabla mwaka huu haujaisha, ninaomba unitendee, ninaomba unifanyie. Usiishie tu kwenye kampeni, zitakuwa ni propaganda. Ingia kwenye action. Muombe Mungu kwa bidii, litafute jina lake, soma neno la Mungu kwa bidii, mtafute Bwana kwa bidii, fanya kazi kwa bidii, omba, nenda kazini, omba, nenda kamwabudu Mungu, omba, nenda kafanya hivi. Achana na yale, na mimi nina upako na wewe pokea, mimi nimebarikiwa na wewe barikiwa kwa jina la Yesu. Hakuna kitu kama hicho. Haleluya! Lazima uhusishwe katika utendaji, hata kama umewekewa mikono, hata kama sitaki nieleweke vibaya katika ile eneo hili kwa watumishi wa Mungu. No, kuna muujiza sawa, lakini muujiza wako wewe mwenyewe pia ni muhusika wa kuutengeneza muujiza wako. Haleluya! Mungu wa mbinguni akusaidie mwaka huu. Mungu wa mbinguni akusaidie tunapoanza huu mwezi wa 11. Huu mwezi wa 11, mwambie Bwana, ninataka kutembea kwa imani katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na mimi ninakuombea tena na tena na tena, Mungu akusaidie katika mwezi huu wa 11, mwezi wa 12 na mwaka huu 2024, hapo palipobakia ukatembee kwa viwango vikubwa vya imani katika jina la Yesu Kristo. Kama kulikuwa na shida inakusumbua, kama kulikuwa na ugonjwa unakusumbua, kama kulikuwa na mambo hayajakaa sawa katika maisha yako, Mungu akusaidie ukatembee kwa imani, ukamalize kwa imani, ukaanze kuishi kwa imani. Maana hatuokolewi kwa propaganda, hatupokei kwa propaganda, kwa maneno matupu. Tunaokolewa kwa imani iliyoambatana na matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu hiki cha nani inasema hivi, sura ya 11 mstari wa 6. Naomba nikufundishe kitu cha 4. Inasema hivi, lakini, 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 maanake pamoja na haya yote tunaishi kwa imani, tunafanya kila kitu kwa imani, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao, huwapa thawabu wale wamtafutao, huwapa thawabu wale wamtafutao, huwapa thawabu wale wamtafutao, huwapa thawabu, narudia tena, huwapa thawabu wale wamtafutao. Unapomtafuta Mungu lazima uamini kwamba huyu Mungu unayemtafuta yuko. Lazima uamini huyu Mungu unayemtafuta atafanya. Lazima uamini huyu Mungu unayemtafuta atatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo wa utendaji kazi wa Mungu hauna kikomo. Uwezo wa utendaji kazi wa Mungu, narudia tena, hauna kikomo. Kikomo ni pale ambapo wewe umeamini. Imani lazima iambatane na matendo. Imani yoyote lazima iambatane na matendo. Lakini kitu cha tatu, imani ni uhakika. Uhakika. Tumeomba, tumefanya hivyo, lakini tunaamini. Na baada ya kuamini tumehakikisha ya kwamba hichi kitu pamoja na kwamba hatujakiona, lakini kipo kwa ajili yetu. Imani ni kuona vitu ambavyo havionekani kwa macho, ya kwamba tayari hivi vitu vimekwisha kutokea. Vimekwisha kutokea. One day tukiwa tuko shule, tumefanya ibada, tumemaliza, tumeenda kwenye chumba chetu cha maombi, tukaendelea kumwomba Mungu hapo. Tunamshukuru Mungu tumekuwa na ibada njema. Tunamshukuru Mungu ametufundisha. Tunamshukuru Mungu ametembea pamoja na sisi. Tunamshukuru Mungu tumemsifu vizuri. Tunamshukuru Mungu. Akaletwa mgonjwa anaumwa. Nafikiri kwa kuwa sijawahi kufa, ila tungeweza kusema alikuwa anakaribia kufa. Yuko haelewi, anahema kwa shida, amelemewa, haeleweki. Mungu akazungumza na mimi. Akaniambia, huyu mtu yupo katika hii hali, nataka nijitukuze hapa. Huyu mtu ni mzima. Sasa katika hali ya kawaida unaweza ukakimbia kusema, huyu hapa subiri kwanza mwaisheni nani. Imani inatufundisha vitu vile ambavyo bado havijatokea, havionekani, lakini unaona kabisa hichi kitu kinakwenda kutokea. Huyu mtu Yuko mzima. Huyu mtu ni mzima, anaweza kutembea, atarukaruka, atafanya kila kitu, atakuwa yuko vizuri, atapona. Sijui ana vikorokoro gani, lakini atapona. Oh, katika uhalisia nikaanza kuwaza, au ni mawazo yangu au ni nini? Nikamwambia rafiki zangu, hebu njoo tumuombee huyu mtu, mimi ninasikia na naona kabisa huyu mtu kapona, amekuwa mzima. Tukaanza kuomba, ndani ya dakika 15 yule mtu akaanza kurukaruka, yule mtu akapona, yule mtu akawa vizuri, yule mtu nimemthibitisha Mungu kwa katika maeneo mengi sana. Ndio maana ninapokuambia ya kwamba ukiamini yote yanawezekana, nina ushahidi na kile ambacho Mungu ananiambia nikwambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana uwezo wa kufanya mambo ambayo kwa wanadamu hayawezekani kabisa. Imani ni kuona vitu ambavyo havijatokea bado ya kwamba vimekwisha kuwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikupeleke hapa kwa uharaka zaidi. Vyanzo vya imani. Chanzo cha kwanza cha imani ni neno la Mungu. Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu. Biblia inasema hivi, Waebrania Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Biblia Takatifu inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani chanzo chake ni kusikia. Na watu wengine wamejenga imani, mtu ameshikilia, amekaa kwenye dini, amekaa kwenye maisha fulani, amekaa kwamba hiki ndo hiki hiki, hunitoi katika hiki, huwezi nibadilisha, huwezi. Alisikia tu akaambiwa, sisi babu yako alikuwa anaabudu kwenye hiki kimti, sijui nani alikuwa akifanya hivi, sijui nani alikuwa. Sisi wote kwetu lazima tuwe wa Pentekosti, wote kwetu lazima tuwe wa Katoliki, wote kwetu lazima tuwe wa Lutheran, wote kwetu lazima tuwe hivi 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 hivyo. Jamaa akaamini, anaendelea hivyo, anafanya vitu ambavyo hata yeye mwenyewe haelewi anafanya nini. Basi ndo maisha yamekuwa hivyo. Imani chanzo chake ni kusikia. Umesikia. Na kuna somo nafikiri Mungu akitupa nafasi tutajifunza siku nyingine, inaitwa nguvu ya taarifa. Taarifa inayo uwezo wa kumbadilisha mtu. Alikuwa anaenda huku, akageuka, akaenda kabisa huku, na mambo yakaharibika. Nguvu ya taarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wakati mwingine Mungu akasema kila neno tunalolizungumza tutalitolea hesabu mbele zake, kwa sababu neno huwa linajenga imani. Kama maneno ya kawaida yanajenga imani, basi maneno ya Mungu si zaidi, yakajenga imani kubwa sana ndani yetu, ambayo hiyo imani ikayabadilisha maisha yetu. Itakuwa ni kitu kizuri sana. Sasa neno, kuna vitu ambavyo umejijengea, na wakati mwingine kuna watu wanasema sisi hivi ni vidonda vya tumbo. Mtu anakwambia babu alikuwa navyo, bibi akawa navyo, nyanya yetu alikuwa navyo, mama pia alikuwa navyo, mimi ninavyo pia. Basi ukikutana na wana ukoo watakwambia ukoo wenu wote wana hiyo sifa ya kuwa na vidonda vya tumbo. Kuna wengine wanasumbuliwa na macho sana, wengine na vichwa, wengine sijui nini. Kila mtu ana kikolokolo chake, alafu kikao wameagree, wamekubaliana kwamba ndo ukoo wetu ulikuwa hivyo, kwa sababu wameambiwa. Neno linaumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu akusaidie, Mungu akusaidie kutembea kwenye imani. Neno la Mungu likabadilishe ile mitazamo ambayo ulikuwa nayo, aidha ni ya kiukoo, aidha ni ya kijamii katika jamii yako inayokuzunguka, aidha marafiki wamekujaza vitu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, neno la Kristo likabadilishe sasa. Ninaomba nikwambie tena neno la Mungu linavyosema. Linasema hivi, Tunaye Mungu ambaye anaitwa Jehova Rafa. Yeye ni mponyaji aliyevunja, aliyekiondoa kile kiambaza, aliyevunja maagano haya ya ukoo. Unapoingia ndani ya Yesu Kristo na kufanywa kiumbe kipya, ya kale yote yanakuwa yamepita, rana za ukoo zimepita, nani ya ukoo yamepita, sijui hizo za kuto kuolewa au kuto kuoa, eti laana zimepita. Kwa jina la Yesu Kristo ninakuombea usiku wa leo, katembee kwa imani hivyo vyote ambavyo vimejaa kwenye kichwa chako na kuona ndivyo maisha yalivyo, sivyo. Haleluya! Katika jina la Yesu vikaondoke, katika jina la Yesu Mungu akakubadilishe. Nothing is going to be permanent to you which will make your life to be in trouble always. Mungu atakubadilisha na kukufanya kuwa mtu mwingine katika jina la Yesu Kristo. Unachotakiwa kukifanya, amini tu. Haleluya, haleluya, amini tu, mwamini Yesu Kristo. Umemwamini Yesu, anza kutembea kwa Mungu katika imani. Haujamwamini, naomba umwamini Yesu. Naomba tuangalie kitabu kimoja. Kuna huyu mtu anaitwa Petro, itakuwa pia ni andiko letu. Petro alimuona Yesu Kristo anakuja kwa mbali, naye Petro, Yesu alikuwa anatembea juu ya maji. Wakati Yesu anatembea juu ya maji, Petro akaona, akasema ni mzimu wake. Naomba tusome Mathayo sura ya 14 mstari kuanzia wa 28. Inasema hivi: Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipoenda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Yesu. Na walipokwisha kuvuka, walifika nchi ya Genesareti. Hii mistari michache, Mungu akusaidie. Anasema hivi, Petro akamwona Yesu anatembea juu ya maji. Sometimes imani inaweza ikakuweka like someone crazy. Petro yuko na washikaji, yuko na watu kwenye kile chombo, wamekaa, mara wawa wanamuona Yesu huyo anakuja. Wengine wanasema, ah, wanangu hapa kishanuka. Tuongee kauli za vijana, wanangu hapa kishanuka, kuna mzimu unakuja. Wengine wanasema no, ni Yesu. Alafu Petro akasema hivi, hapana rafiki zangu, hebu ngoja. Yesu itakuwa aliitwa bwana mkubwa, oya kiongozi mkuu, chief, kama ni wewe basi naomba na mimi nishuke nikufuate juu ya maji. Yesu akamjibu kwa sauti hii ya kawaida. Ka event inaonekana kalikuwa very interesting. Yesu akamjibu akamwambia, oya basi njoo. Petro akashuka huyo pap juu ya maji. Wow, akaenjoy. Lakini aliporudi kwenye uhalisia, ninaomba nikuelekeze kitu kimoja. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Naomba nirudi tena hapa kwenye neno la Mungu. Tulikuwa tunajifunza chanzo cha imani. Imani, imani, imani. Chanzo cha imani cha kwanza kabisa ni neno la Kristo. Petro, wanatheolojia wengine wakaifafanua, wakainyambua hii sentensi. Wakasema Petro hakutembea juu ya maji, ila Petro alitembea juu ya neno la Mungu. Haleluya. Na wewe rudi tena katika maisha yako ya kila siku, unapoona una bonge la ugonjwa, una bonge la matatizo, anza kutembea juu ya neno la Mungu. Haleluya. Anza kuangalia neno la Mungu limesema nini juu ya kile ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Juu ya kile unachokipitia. Kuna wakati hali za uchumi zilikuwa ngumu sana, uelewi, lakini Mungu akasema hivi, imeandikwa, utabarikiwa mjini, utabarikiwa kijijini, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa Wow, we start moving. Tukaanza kutembea juu ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro alipoacha tu Kutembea kwenye neno la Mungu. Akaingiza maneno ya washikaji, akaingiza mastress ya hapo ya maisha, akaingiza vikolokolo kibao kichwani kwake. Alianza kuzama. Nikupe kweli nyingine, kitu kingine cha msingi. Hofu inaondoa kwa 100% utendaji kazi wa Mungu. Chochote kile unachokiamini. Mimi huwa naamini hivi ya kwamba ukawekwa kwenye critical, ukafungiwa hapo, hakuna kwa kutokea, hauna option. Unaomba, unaona option pekee ni kumkimbilia Yesu Kristo. Mungu huwa anatenda, Mungu huwa anafanya, Mungu huwa anatengeneza. Nimewahi kabwa siku moja kwenye chumba cha mtihani. Mtihani ni mgumu, sijaiona, afu ndo mtihani wa mwisho wa kuhitimu masomo ya chuo. Wa mwisho kabisa, ni mgumu, ni hatari, uelewi chochote kile, uelewi ujibuje. Sasa Mungu, kwa hiyo hapa mimi ndo narudi kijijini kulima magimbi. Kwa hiyo Mungu, hapa mimi ndo nakufa hivi hivi. Jasho linavuja, kuna baridi lakini jasho linavuja, unatetemeka. Hivi nafanyaje? Tarudi tena kulipa ada. Tafanyaje? Haya mamilioni ya pesa nitayatoa wapi mimi? Sina option. Na wewe ni mtumishi wa Mungu, wale wanafunzi huwezi hata kuangalizia kwa jirani yako. Unaona hii mbona nafanyaje mimi? Natokea wapi? Mungu nisaidie. Hako ka critical, huna msaada, huelewi ufanyeje? Unatetemeka. Ndani ya lisali moja, mtihani unakuwa masaa 3. Lisali moja hujaandika hata a. Ulichoishia ni kuandika jina na namba yako ya mtihani na tarehe. Bas, vingine hujafanya. Mungu alinisaidia kwa namna ya ajabu sana. Akaniambia kitu kimoja, Michael, unachotakiwa kukifanya, naomba huu mtihani tufanye pamoja, mimi na wewe. Mimi si niko ndani yako na uko ndani yangu. Okay, tunaanza. Utakachokiona chochote kile, utakachokisikia chochote kile unajisikia kuandika, wewe andika, chola chola, hata ongeza mapeji hapo, jaza booklet, andika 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 andika. I started writing. Nikaandika, andika, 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 naongeza booklet. Mtihani mgumu, si kwangu tu, ulikuwa kwa watu wote, na walifeli wengi. Wengine walirudia mwaka, wakaja kufanya tena mwaka mwingine. Wengi sana wakarudia karibia robo ya darasa. Wengine wakugraduate mpaka leo. Mungu akasema andika, andika chochote, andika, wewe andika tu. Nikamwambia Mungu, kwani kuandika kazi? Kazi ni nini? Nikaandika, andika. Mwisho wa siku matokeo yanatoka. Wow, nimefaulu, nimetoboa. Kila nikikumbuka vile kawimbo kana nawezaje kunyamaza wakati umefanya, kanajirudia kwenye kichwa changu. Mungu akusaidie na wewe. Yamkini kuna situation ngumu katika maisha yako, ngumu sana. Jifunze kutembea katika imani. Yamkini una ugonjwa ambao madaktari wamesema hapa maini yamebomolewa, yameingiliwa sijui na viini vya nini, na kuna magonjwa ya ajabu siku hizi. Yeye unaweza ukaenda hospitali kupima ukiwa mzima, wakwambia nao kuna ugonjwa unaitwa si paramosis hivyo nini na vigolokolo gani, matibabu yake ni India na inatakiwa ukatoe milioni 25 kufika huko. Rafiki yangu, tunaye Mungu, tunalo tumaini, tunaye Baba, tunaye Mwamba, tunaye Jehova anayeweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Chanzo cha imani ni kusikia. Kusikia kunatoka wapi? Kwenye neno la Kristo. Petro alianza kutembea kwa sababu Yesu amemwambia njoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati mwingine be sensitive, create a very spiritual sensitivity ndani yako, umakini na uelewa wa kiroho. Mungu akusaidie kumwelewa Mungu anasema nini na anataka ufanye nini kwa wakati huo. Mungu wa mbinguni akusaidie katika jambo lolote unalolipitia. Naomba nikuombee tena. Mungu wa mbinguni akusaidie uanze kutembea kwa imani. Haujaokoka, ninakusihi tena, okoka rafiki yangu, mjie Yesu. Maisha ndani ya Yesu. Yesu ni Baba, yeye atakusaidia. Mwamini. Imani inaanzia hapo. Baada ya kumwamini Yesu Kristo, ukishamwamini umekuwa mtoto wake, unaanza kutembea kwa imani. Imani ni kama reli ambayo inasababisha vitu vingine vyote vinavyomuhusu mwanadamu vitembee kwenye hicho kitu. Manake bila imani, ndo maana Yesu anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Haleluya! Hauko na imani, hauwezi kumpendeza Mungu kabisa. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Okoka, mjie Yesu Kristo, tembea katika imani na imani yako itazaa matunda. Na kitu cha pili ambacho tunakwenda kukimalizia ni maombi. Maombi yenye majibu huwa yanakuza imani. Maombi, maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yanaongeza, yanakuza imani yako. Unaweza ukawa ulikuwa labda unaomba kwa kubahatisha. Naomba nikupe ushuhuda huu mdogo. Kuna kitu kiliwahi tokea Marekani. Majitu tu wahuni walikuwa wamepigika, wakasema, ila wana connection. Wakasema hivi, rafiki zangu, hebu tufanye kitu kimoja cha msingi. Hebu twende tukakodi jukwaa kubwa sana, kubwa sana. Tukisha kodi tuwe kama wahubiri. Wewe kanyoe vizuri, walikuwa na madread kichwani, kanyoe vizuri, vaa suti yako na Biblia safi iliyonyooka, twende tukahubiri. Watu wakija pale tutapiga maombi nini na nini na nini hivyo, tutapiga porojo porojo, tutaimba, tunajua tuna idea, tutaimba, alafu tukishana nini, wakishatoa sadaka tutasema okay, tufunike macho tuombe, sisi tutakula kona. Kweli bwana, umefika hapo, wameandaa jukwaa, wakaanza kuhubiri maporojo porojo mengi sana. Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Inawezekana umekuja na mtu kilema hawezi, inawezekana umekuja na mtu asikii. Leo Yesu yuko hapa, anakwenda kufanya. Piteni wagonjwa mbele. Wakapita watu wengi sana, zaidi ya 200, wengi. Mkutano ulikuwa ni mkubwa sana. Wamepita pale. Okay, kabla hatujafanya hivyo, naomba kwanza tumtolee Bwana sadaka. Ibada inakamilishwa kwa sadaka. Watu wakatoa sadaka maokoto ya kutosha. Oh, wakajaza mabegi pale. Wakasema okay, funika macho tuombe. Watu wakafunika macho kuomba. Watu wameamini. Wakaanza kuomba, Baba, katika jina la Yesu, hawa ambao hawatembei kwa jina la Yesu hawatembei. Ukashangaa mtu ananyanyua magongo anarusharusha. Wakashangaa, huyu mtu ananyanyua wheelchair anarusha. Ha, kufumbua hivi macho atoroke. Wakaona hii ishakuwa nani tena. Watu wakafunguliwa kwa namna ya ajabu sana. Wale watu wakasema sasa kama Mungu si tulikuwa tunatania, tulikuwa na shida na pesa. Mungu ametupa zaidi ya pesa tulizokuwa nazo. Kumbe na sisi tukia hivyo, wao watu waliamini, ikatokea. Yamkini wao hawakuamini kwamba Mungu angeweza kufanya vile, ila wale wagonjwa waliokuja pale kwenye ule mkutano waliamini kwamba huyu Mungu anayehubiriwa na wao watu anaweza kuwaponya, wakapona, wakatembea, wakafanya kila kitu. I say, very amazing. Sasa kama hao walikuwa wanaigiza, wewe je, mtumishi wa Mungu, Mungu anaweza kukusaidia katika mambo yote. Imani kidogo, umeomba. Nimewahi wakati naanza huduma, kuna kitu kimoja kilikuwa kikinifurahisha. Umekemea pepo kwa jina la Yesu, ikalipuka, oh, tunatoka. Nikasema kumbe mimi mwenyewe naweza nikaliamuru pepo Afrika na nini. Kwa jina la Yesu ninakuona. Maombi ya kutosha, unaona, amefunguliwa. Haleluya. Kesho leteni wengine wenye mapepo kwa jina la Yesu Kristo yanatoka. Ikawa hivyo, maisha yakawa yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani, maombi yenye majibu yanaongeza imani ndani yako. Kwa wakati mwingine, tenga muda wako, muombe Mungu akusaidie. Omba alafu mwambie Mungu, ninaomba unisaidie, unijibu maombi yangu. Anasema hivi Daudi, ninampenda Bwana kwa kuwa anayasikia maombi yangu na kunijibu. Na mimi Michael Mwakalonge ninampenda Mungu kwa kuwa anayasikia maombi yangu na kunijibu. Haujaokoka, narudia tena, Mungu akusaidie, mkimbilie Bwana Yesu Kristo na umfanye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nikutajie namba ya simu. Tunapatikana kwa namba ya 06 25 86 58 64. Narudia 06 06 25 86 58 64. 06 25 25 86 58 64. 06 25 86 58 64. Tutumie meseji, tupigie, una changamoto tuambie, una swali tuulize, sisi tutakujibu, sisi tutaendelea kukuombea, sisi tutakufundisha kwa undani zaidi.
Mungu wa mbinguni awe pamoja na wewe. Nikutakie Jumatatu yenye baraka, Jumanne yenye baraka, Jumatano yenye baraka, Alhamisi yenye baraka, Ijumaa yenye baraka, Jumamosi yenye baraka, mpaka tutakapokutana tena siku ya Ijumaa. Na tunapatikana kanisa la TAG, Tanzania Assemblies of God Ilomba. Tuko chini ya mchungaji Vinak Amnon Mwakitalu. Nikukaribishe sana katika ibada zetu. Ibada zetu zinaanza saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 6:30 kwa siku ya Jumapili. Lakini pia tunakuwa na ibada siku ya Jumatano, ibada ya mafundisho ya neno la Mungu kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka saa 12 kamili jioni. Na siku ya Ijumaa tunakuwa na ibada ya maombi kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka saa 12 kamili jioni. Karibu sana uabudu pamoja na sisi. Haujaokoka, wafuate watu waliookoka wanaomjua Mungu vizuri. Waambie nimesikia Injili redioni, nimesikia neno la Mungu redioni, na mimi ninatamani kuweza kuokoka, nisaidieni. Watakusaidia nawe utamjua Mungu. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Nikutakie wiki yenye baraka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.